Bado tuko Amana Hospitali na hapa watu wamekuja kutambua miili ya ndugu zao ambao wamefariki kwenye janga la KARIAKOO, ghorofa iliyodondoka na kufukia watu. Na kama unapita mtandaoni utakuwa umeona picha za mabinti wawili zinasambaa, mmoja anaitwa Neema, mwingine Bridget, kwamba wamefariki. Lakini niko na mzazi wa Bridget au mzazi wa watoto hao na anasema mwili wa mtoto wao mmoja haujapatikana. Mzee wangu, heshima yako.
Asante sana.
Kama pole sana kwa majanga.
Marhaba. Asante sana mama.
Imekuwa taharuki kwa watu mtandaoni kwamba Neema hivi, Neema vile, huyu amefariki, wote wamefariki. Ni kipi ambacho ni taarifa rasmi kutoka kwenu familia?
Asante. Taarifa rasmi ni kwamba Neema, mwili wa Neema umepatikana akiwa amefariki, lakini wakati huo tunaendelea kumtafuta huyu mwingine Bridget Raia Mbembera ambaye bado mpaka sasa mwili wake haujapatikana, aidha yeye mwenyewe hajapatikana. Ndio.
Na wewe ni baba mzazi wa mabinti wote wawili?
Mimi ni baba wa mabinti yao wawili, mmoja nikiwa ni mlezi wake, Neema ni mlezi, mimi ni baba mlezi, lakini Bridget ni mtoto wangu wa kumzaa mimi mwenyewe. Ndio.
Na unaitwa nani?
Naitwa Raia Mbembera.
Raia Mbembela.
Ndio.
Umefika hapa Amana muda gani?
Hapa Amana nimefika majira ya saa 12 na dakika 20. Ndio.
Na umepata kutazama miili, hujagundua kama Bridget yupo pale?
Bridget hayupo ila mwili wa Neema upo hapa.
Umeutambua?
Ndio tumeutambua.
Na ukipigiwa simu na watu tofauti tofauti wanasema nini? Maana wanasema binti zako wote wawili wamefariki. Huko unakopigiwa simu wao wanakuambia taarifa gani?
Tangu juzi baada ya kupata taarifa niliyoipata hata mwenyewe, niliambiwa kwamba mabinti zako wote wawili wamefariki. Lakini baada ya kufika huko kwenye tukio, bado sijaona huo mwili wa huyo mwingine. Kwa hiyo nimeona mtu mmoja, na hospitali zote tumezunguka tangu juzi mpaka sasa mwili wa Bridget, aidha Bridget mwenyewe hajapatikana mpaka sasa. Ndio.
Na wote walikuwa dukani?
Wote walikuwa dukani.
Duka ni la kwao wenyewe au ni la familia?
Duka la kwao wenyewe. Ndio.
Walikuwa wakifanya biashara wote?
Walikuwa wakifanya biashara wote kwa pamoja.
Walikuwa na kawaida ya kuwahi kufika ofisini au pengine mmoja alikuwa anachelewa mwingine anawahi?
Ulikuwa ni utamaduni wao kuwahi kufika dukani wote kwa pamoja.
Na walikuwa wanatokea nyumbani au wamepanga, walikuwa wamepanga?
Walikuwa wanatokea nyumbani Chang'ombe Tabata. Ndio.
Mpaka sasa hivi taarifa ambazo unazisikia hapa, pengine anaweza kuwepo dukani muda huo, labda alikuwa ametoka kwenye jengo, pengine yuko sehemu nyingine, anaweza akawa hai sehemu nyingine.
Kwa kuwa zoezi la uokoaji linaendelea mpaka dakika hii, siwezi jua. Matumaini yangu ni kwamba atakuwa yupo pale dukani. Atakuwa hajatolewa pale dukani. Ndio matumaini yangu hayo.
Kwa hapa tuko mpaka muda gani kutambua miili?
Hapa tupo hapa, hatujajua upande wa serikali, tumeambiwa tufike asubuhi na mapema. Tumefika hapa, tumechukuliwa vipimo vya DNA na kwa ajili ya utambuzi wa sampuli za watoto waliofariki, na tunaendelea kusubiria utaratibu wao mwingine, na kama ulivyoona wahanga wote tuko hapa, tumekusanyika tangu asubuhi mpaka muda huu, na hatujajua serikali watakamilisha saa ngapi ratiba zao ili tuweze kuaga miili hiyo huko walikosema Tabata.
Kwenda kuaga kwa Neema umemtambuaje? Kwa sababu unasema wewe sio babake mzazi, umemtambua kwa DNA au sura yake inatambulika?
Nimemtambua kwa sababu ni mwanangu niliyemlea tangu akiwa na umri wa miaka 4 mpaka umri huu aliokuwa na miaka 35. Ni mwanangu, ni mwanangu.
Sura yake ilikuwa inatambulika.
Sura yake inatambulika.
Pole sana mzee wangu.
Amina, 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 inatambulika.
Basi tuendelee kusubiri utaratibu, lakini pole sana wewe pamoja na familia yako nzima.
Asante sana, asante.
Pole sana.
Tunawashukuruni sana jamani.
Asante sana, pole pia.
Asante. Asante waandishi wa habari.